Mnandi Junior.
Yeah.
Wema kaka.
Namshukuru Mungu.
Ni siku nyingine tena.
Siku nyingine tena. Una story, una jipya.
Jipya lipo, linakosekana vipi?
Lete jipya. Ukileta jipya mimi natembea nalo. Sawa eh? Sidhani kama imamu anashindwa kusimamisha swala. Muda ukifika, hata kama alikuwa anajisikia vibaya atajitahidi ataenda kusimamisha swala.
Tuanzie hapa kwenye usajili wenu.
Usajili ni muda mrefu ni kwa sihitaji kuuzungumzia kwa sababu sisi tunasubiri thank you. Sauna thank you za wachezaji, lakini pia tunahitaji thank you za wale ambao wanawaleta wachezaji. Ndio thank you ambayo tunazisubiri mpaka sasa. Kwa hiyo habari ya usajili nitaizungumza, lakini nitaizungumza kwa marefu na mapana zaidi ili wana Simba na Watanzania wote wanitambue.
Haufurahishi na usajili unaofanyika Simba?
Kwani kila usajili unaosajiliwa mimi sifurahishi nao? Kwa hata msimu uliopita usajili ulinifurahisha, lakini wote wameondoka mpaka sasa hizi. Kila mwaka usajili unanifurahisha katika hii miaka hii miwili hii hapa. Usajili unanifurahisha. Ukiacha kina Jobe, ya kina Sawadogo. Sawa? Huo ndio ulikuwa kwangu sio usajili. Lakini kwa usajili huu uliofanyika msimu huu ambaye umeisha, ulikuwa usajili bora na ndio maana nimecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nitasemaje usajili mbovu? Shida kubwa haipo kwenye usajili. Wewe ukiuliza swali saizi ubora wa nyumba unaanzia wapi?
Bora wa nyumba.
Yeah.
Kwenye simenti huko.
Ubora wa nyumba ni msingi. Msingi ukiwa mbovu huwezi kuwa na nyumba bora. Kwa hiyo msingi sio kitu kingine, msingi ni viongozi wa klabu ya Simba. Wao binafsi wanaleta wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku wakishindwa kuwa na maadili mazuri na kuwalea vizuri, hawezi kuwa wachezaji bora. Leo mchezaji atakuwa kulipwa mshahara wake kwa wakati umpu, alafu akikuuliza unamjibu shiti. Kwani si nilikupa hela yako ile ya mkataba? Shida yako nini? Nishindwe kukulipa mshahara wako? Au sio majibu ya kumjibu mchezaji? Kama kiongozi anatoka kutujibu sisi hatununui chumvi, tujiulize swali kule ndani wale anawajibu majibu mazuri. Sawa? Mtoto bora.
Nyie hamtumii busara, hamtumii njia nzuri.
Naomba unisikilize kwa makini. Sisi saizi tumekuwa tunachukiwa sana na hao viongozi.
Kwao ni nyamazi.
Naomba unisikilize. Hao viongozi wanatuchukia kwa sababu moja tu, kwamba sisi tunaenda kuwapokonya tonge mdomoni. Hiki tunachokifanya maana tunaenda kuwazibua watu masikio ambao walikuwa wasikii. Tunaenda kuwafungua watu macho ambao walifungwa vitambaa vyeusi. Sasa hizi kila mtu anajua kinachoendelea kwenye Simba yetu kwa sababu yetu sisi ambaye tumeamua kuipambania klabu yetu. Ndio maana nimeanza kukuuliza ubora wa nyumba. Sawa? Hao wachezaji wanadai stahiki zao ndani. Lakini tukiacha huko ndani, kiongozi anatoka anatujibu sisi ambaye tumempa yeye kazi kuwepo Simba. Atuambia wewe ununui chumvi. Ukiongea wewe unaambia wewe sio mwanachama hai. Tujiulize kama mimi sio mwanachama hai, huyo mchezaji anaweza kuwa hai? Tujiulize tu swali dogo kwa sisi wenye uelewa mdogo ambaye tujaenda sana shuleni. Kama mimi mwanachama ambaye nimekupigia kula leo naonekana sio hai, maana hata wewe kiongozi uliokuwa madarakani sio hai. Wewe umechaguliwa na mwanachama gani? Si ndio mimi? Wakati mimi sio hai, nani kakuweka madarakani? Si yule mwanachama sio hai? Maana hata wewe sio kiongozi hai ndani ya Simba. Majibu yake unayapata tu rahisi. Kama kauli zile tunajibiwa sisi, tunamweka yeye madarakani. Je, wale wachezaji anawaleta kwa ajili ya kuitumikia klabu, anawajibu nini ndani? Ndio maana leo tunamsikia wakala wa Mpanzu, si jana ametoka kwenye chombo kimoja cha habari akisema kwamba mchezaji kwenye timu yake kuna hela bado Simba hawajamalizia. Tujiulize, Simba pesa hakuna? Hayo mambo ya nyuma mwiko, yakina Goldstein Okra huko mpaka wameenda kasi, yakina Kambole, kina Bigirimana, sio Simba. Simba ni timu ambaye inaonekana ya kuonyesha njia, lakini kuna watu saizi wameingia wameweka gogo kwenye barabara. Ili barabara ile inaonekana imefungwa haipitiki. Kumbe mtu kwa matoka yake tukachukua gogo alibwaga barabarani. Na sio mwingine ni Dalali Mangungu. Sawa? Dalali Mangungu, mhujumu uchumi kwenye Simba. Huyu anaihujumu Simba. Akitoka huko anajibia huko nyumbani kwake. Huyu anunui chumvi. Huyo sio mwanachama hai. We hai. Wewe umekaa Simba unaongozwa kwa katiba gani? Sawa? Mpaka leo hii watu wengi hawajui wa Simba. Simba mpaka sasa hivi hatuongozwi na katiba mpya. Sawa? Simba tuongozwi na katiba mpya. Simba tunaongozwa na kimvuli cha katiba mpya. Katiba ya Simba inasema, sawa, kutakuwa na mwenyekiti wa bodi, kutakuwa na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Sawa, hiyo ni Simba Company Limited, maana ni kampuni. Tujiulize mpaka leo Simba Company Limited tayari ishaanza kazi. Inaitwa hilo jina? Linaitwaje? Sinaitwa Simba Sports Club. Sawa? Si umeelewa kwa makini? Je, imebadilika pale inaitwa Simba Company Limited? Si bado inaitwa Simba Sports Club? Kwa nini sasa? Kwa nini kuwe na bodi? Simba hakuna bodi. Simba kuna kimvuli cha bodi. Kwa kuna watu hapa wadada hawajui kinachoendelea ndani. Ile bodi ipo kama kivuli wakati mchakato unaendelea, lakini kiutaratibu na kikanuni hatutakiwi kuwa na bodi ya wakurugenzi. Tunatakiwa tuwe na kamati ya utendaji tu kama zamani. Bodi ya wakurugenzi inatakiwa ije baada mchakato kukamilika, biashara imeanza, Simba Company Limited. Mimi sasa naitwaje? Si mwanachama klabu ya Simba. Lakini Simba Company Limited ikishakamilika, ikishaanza kazi, mimi siitwi mwanachama klabu ya Simba. Mimi nitaitwa mwanahisa wa klabu ya Simba. Si umeelewa? Mimi nitaitwa mwanahisa wa klabu ya Simba.
Sitoitwa mwanachama tena. Mimi mpaka leo naitwa mwanahisa. Si bado naitwa mwanachama? Afu mtu anakaa pale anakuambia we kadi yako sio hai. Kisa umemwambia ukweli. Kwa hiyo Mangungu pale alipo haongozwi na katiba. Pale anaongozwa na kimvuli cha katiba. Mimi hata leo kama viongozi wanajiamini, hata leo hii si tuna kamati ya nidhamu kule ya kuwapeleka wanachama, wanipeleke hata kesho. Wanikusanyie wanasheria wote wa nchi hii mpaka Rage asikosekane. Ismail Aden Rage, mwamba wa wanasheria, asikosekane. Na ikiwezekana mpaka mzee Lissu kwenye hiyo mimi ninakopelekwa kwenye hiyo kamati aletwe. Sawa, rais wa wanasheria aletwe yule. Kwenye kesi yangu mimi nashinda. Asubuhi tu na mapema mimi nashinda. Kwa sababu nia ninayo, vigezo zinao na uwezo ninao. Mimi sina pesa. Lakini mimi ni tajiri wa maarifa. Kuna watu tajiri wa pesa lakini kuna watu tajiri wa maarifa. Mimi ni tajiri wa maarifa. Na ndio maana napigwa mawe. Sawa? Au machawa wake Mumtaza hao. Sasa hizi sisi wakituona kokote hawana muda na sisi na hawana salamu na sisi. Na mimi nawafikishia ujumbe kwa wana Simba. Kuna kile kijimbo kinasema njiwa peleka salamu. Sawa eh? Si unaupata ule? Njiwa peleka salamu. Mimi nitabaki kuwa njiwa napeleka salamu kwa machawa wa Murtaza Mangungu. Murtaza Mangungu amebakisha miezi 5 madarakani. Sawa? Kati ya Novemba ama Disemba, imezidi sana mwezi wa kwanza, Januari. Sawa? Tunaenda kufanya uchaguzi wa viongozi wapya. Kikatiba, yule akimaliza ndo amemaliza. Sawa eh? Wajumbe wanaweza kurudi tena. Ila kwa yule manake ni goodbye, goodbye. Goodbye. Yaani ile ndio kwa heri tunaagana naye Murtaza Mangungu. Sasa wale si umenijua wale vibaraka. Si ndio unaelewa? Wale vibaraka wa Murtaza Mangungu ambaye sasa hizi wamekaa kwa ajili ya kumtetea Mangungu. Na nini nikupe siri tu, au watu hawapewi hela. Au vibaraka wanaomtetea Mangungu sio kwamba wanapewa hela. Mmoja alikuja juzi hapa, Jabiri, nilimsema juzi hapa. Nimempongeza vizuri tu. Kakwambia nimemwambia vizuri, endelea kuwakumbatia nyuki. Lakini Simba Sports mizinga sisi tushamaliza, mizinga hakuna. Au nyuki walikimbia ile mizinga, tushavuna asali, mizinga hakuna. Wakirudi pale watabaki kweupe. Watakaa wapi? Kwa hiyo wewe binafsi unakumbatia mzinga wa nyuki. Kaa ukijua ukirudi huo mzinga haupo. Ukatafute mapori yako, ukaweke mzinga, uvune asali yako. Kwa hiyo machawa wa Mangungu, vibaraka wa Mangungu, fundi baskeli wa Mangungu, na wafikirishia ujumbe, sawa, kwamba msimu ujao kuanzia Novemba ama Disemba mpaka Januari tunaenda kufanya uchaguzi wa viongozi wapya. Mangungu hatorudi tena kwenye boksi. Sawa? Hatorudi tena kwenye boksi. Kwa hiyo wewe sasa ambaye umembeba Mangungu saizi ili akusifie, akuone wewe mwema, baadaye unajua atarudi tena atakupa maji ya kunywa. Hayo maji ya kunywa utaenda kuyanywa kwake Kilwa. Sio Simba Sports. Mimi nawafikishia ujumbe kwa mashabiki na wanachama. Huo ujumbe wamenipa. Wao hawana uwezo wa kusimama kwenye kipaza na kuzungumza. Lakini sisi kama mwamba tunataka kukomboa mpira kwenye nchi hii. Tunachukua ujumbe wa mashabiki, tunachukua maoni ya wanachama wenzetu ambao nao hawawezi kusimama kama humu kuzungumza. Kusimama kama humu kuzungumza baba ni ushujaa. Sawa? Kuna wanachama manguli wapo wanatamani kuongea lakini wanaogopa. Sawa? Wanaogopa. Sasa ukiogopa hiyo ni hofu ya maisha yako. Mimi binafsi nishajitolea mwanga, mimi hata nikidondoka kesho hapo. Sawa? Najua Mwenyezi Mungu muda wake umeshafika kubaki duniani, tayari narudi kwake. Sawa? Swali narudi wapi? Narudi kwake. Kwa hiyo siwezi kumuogopa mtu ambaye anaiharibu klabu yetu kwa matakwa yake binafsi. Leo nikimwambia hivi atanifanya kitu fulani. Yes, mwamba kusimamisha wanachama. Anisimamishe mimi na anipeleke kwenye kamati. Sio kina Dr. Mona Egi Simba anawasimamisha kimafia kwenye kamati hajawapeleka mpaka leo. Anisimamishe mimi alafu anipeleke kwenye kamati. Maana yake ana kanuni moja ile ya kibepari ile. Ya kifalume ile. Yaani yeye anataka kutunukiwa yeye kila muda yeye heshimiwe. Yaani akusimamisha afu kamuombe radhi.
Mnandi, ulisema imebaki miezi 5. Kwa nini msingesubiri hiyo miezi 5 mumng'oe?
Nisikilize blaza. Hata kama imebaki nusu mwezi. Sawa? Wachezaji wangapi wanavunjiwa mikataba? Kwa sababu gani? Makocha wangapi wanaingia mkataba miaka mitatu minne, hata mwaka malizi watu wanamtimua kwa sababu gani? Watu hawapendi vitu vibovu blaza.
Sasa hapo wanasema mfuati vigezo na sheria zinahusika kwenye kumng'oa kwa staili hii.
Sheria yeye anakaa kwa katiba gani? Wewe umenielewa hapo nilichokiongea hapo? Mangungu aendeshwi na katiba. Kimvuli. Wewe si umenielewa nikikwambia maana kimvuli? Blaza wewe umeenda shule.
Hebu nieleweshe hapo.
Hivi maana kimvuli hujui?
Kivuli najua, lakini sasa kivipi Mangungu anaendesha kina kivuli?
Pale inaweza subiri ba, umeelewa. Hivi ikichorwa picha ya samaki ubaoni yule ndo samaki? Nijibu swali, wewe umeenda shule. Ikichorwa picha ya samaki, yule ndo samaki?
Ni mfano wa samaki.
Nini imeitwa picha? Maana sio mwenyewe ila ni picha ya. Kwa hiyo utakuwa umenielewa maana umeenda shule. Natumia misamiati, naomba unielewe blaza. Naomba unielewe blaza.
Fafanua sasa.
Si ndo nimekufafanulia? Simefafanua pale. Imechorwa picha ya samaki ubaoni. Yule si anaitwa ile inaitwaje? Haya, yule anaitwa samaki. Inaitwaje? Picha ya samaki, lakini sio samaki.
Ila ni picha yake. Kuna samaki afu kuna picha ya samaki. Kwa hiyo Mangungu ni kimvuli cha mwenyekiti wa klabu ya Simba, sio mwenyekiti halali wa klabu ya Simba. Naomba unielewe blaza. Niongee kwa lugha gani unielewe? Au niongee Kireno? Ndio utanielewa.
Kwani Mangungu pale kawekwa na nani?
Kufanyaje?
Kawekwa na nani pale?
Kawekwa na wanachama wa klabu ya Simba, lakini haendeshwi na ile katiba. Yeye maana tulimpa ile zamana akaibadilisha ile katiba, sio umenielewa? Tulimpa zamana na ndio maana alisema ana funguo za ofisi zote za kiserikali. Hata saa 9 saa 8 usiku anagonga kila mlango anaenda kufungua. Baada ya kwenda kufungua hiyo milango ya serikali, kaenda kuongeza makufuli. Asa mwenyekiti, si kimvuli cha mwenyekiti. Tulikupa zamana kama sera zako ulivyosema, naenda kuwafanyia hili, naenda kuwafanyia hili. Wewe ukatuambia sisi utatufungia mabomba ya maziwa, kila mtu atatoka maziwa nyumbani kwake. Alafu ukishindwa kutoa maziwa nyumbani kwetu, tutakubali kwamba wewe kiongozi? Si kimvuli cha uongozi, maana ulikuwa muongo. Kwa hiyo Mangungu alikuwa muongo na ndio kiongozi wa kwanza toka 36 huko. Kiongozi wa kwanza tuliyopata kumpata mbovu ndani ya klabu ya Simba, Murtaza Mangungu. Kiongozi kaja na matukio makubwa ambayo viongozi wenzake hawakufanya. Kaingia kwenye rekodi ya kufungwa mechi tano ndani ya misimu miwili.
Gani?
Kaingia kwenye rekodi ya kutuletea mchezaji kwenye ukumbi wa uchaguzi. Hakuna kiongozi yoyote aliyopita wa Simba akafanya utoto huo. Na mimi nikwambie tu, uchaguzi ule kwa bahati mbaya.
Yule si nilikuwa nataka kumsajili.
Naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize. Mimi naongea kwa fact, siongei kwa propaganda. Uchaguzi ule kwa bahati mbaya sikuwepo Dar es Salaam. Niliufuatilia kupitia runinga. Ningekuwepo Dar es Salaam, ningehamasisha pale bakola zingetembea. Yule Manzoki akitoka ukumbini pale, wallahi nakwambia na dini yangu ya Kiislamu. Mimi sipendi unafiki. Manzoki wanamfuatilia Simba bado ana miezi si miwili si mingapi? Toeni milioni 400. Wamesema tutoe hiyo hela. Tunasubiri mkataba wake uishe, dirisha dogo atakuja free. Kabla dirisha dogo, Mwamba amemchukua kaenda Uchina huko. Simba tunaelekea kwenye uchaguzi, kaona hapa hapa. Kwa sababu Simba walikuwa wanamtaka Manzoki, ndio mleta kwenye ukumbi. Kakati kashasajiliwa huko.
Mkashangilia.
Tena majeruhi kaja na Hogo.
Mlipiga makofi haya.
Nani kapiga makofi?
Si wewe ulikuwepo?
Mimi nakwambiaje hapa? Mimi nilikuwa nje ya Dar es Salaam blaza. Ningekuwa hapo kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, mimi ningekuwa namba moja kuhamasisha yule atiwe bakola.
Mnandi ulikuwepo bwana. Mimi nilikuona Mnandi.
Wewe unanielewa vizuri? Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize, watu wananifuatilia, usinichonganishe. Naomba unisikilize kwa makini. Ningekuwepo 2022 kwenye ule mkutano wa uchaguzi hapa Dar es Salaam, mimi ningehamasisha wanachama wenzangu kama tulivyohamasishana kuwakata viongozi 7 wa utawala wa Vesa Veva. Tumekata 7 sisi. Kadugula kafanya fujo pale ukumbini, katolewa na askari nje. Sawa, askari wakamrudisha tena ndani. Kadugula akapita kwenye uongozi. Wale waliotoa sera zao, mimi sina CV ya nini, sijui nina shahada ya nini, wote kapuni kule. Kwa nini Kadugula akarudi na kafanya fujo hapa? Maana kuna vitu walikubaliana havikwenda sawa na ile kamati ya uchaguzi. Na hivi ninavyokuambia, tukielekea kwenye uchaguzi mpya huu wa 2026 26 huu, ile kamati ya Liwamwike si nani, piga chini. Hatutaki ile kamati hata kuiona. Hatutaki hata kuisikia. Tumeamua balaa. Tumeamua balaa kwenye Simba yetu. Sisi tunaonekana maadilifu, makatili, watu ambao hatutakii mema, tunataka kuanzisha fujo, sisi tunatakia mema klabu yetu. Kwa hiyo nikwambie kabisa, Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu, narudia tena, ni kimvuli cha mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ukimuuliza kama yeye akisema yeye kweli ni mwenyekiti, aniambie anaongozwa na katiba gani? Sababu Simba ni mwenyekiti wa bodi. Katiba ile sio Simba Company Limited, ile ni Simba Sports Club. Kama Company Limited tayari, basi naamini tuna mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo akikubali kwamba ni kimvuli, maana yeye ni mwenyekiti kimvuli. Kashindwa kwenda kufungua ile milango aliyotuambia, kaenda kuongeza makufuli. Sasa hizi kawa dalali wa kuuza wachezaji. Kwa hiyo yeye kama yeye na wenzake ambaye kaenda kuambukiza upupu mapema mlango wa kutokea.
Amekuletea Mpanzu.
Nani? Mpanzu kamleta yeye. Usajili wa Mpanzu na kupasili Mangungu ajui. Aliwahi kuulizwa kuhusu issue ya Mpanzu. Unakumbuka alijibu nini? Klipu yake ipo, kaifuatilie Murtaza Mangungu.
Basi anaficha.
Alikuwa hajui.
Usajili wa Simba unakuwa ni siri siri.
Sasa kwa nini yeye mwenyekiti asijue siri hiyo ya nani? Na siri umeambiwa ya watu wawili watatu kavunja siri. Yeye alikuwa wapi mpaka hajui kama Mpanzu anasajiliwa?
Yeye hakutaka kuzungumza.
Ah, siri ya watu wangapi? Siri ya watu wangapi? Si wawili. Mimi na wewe tunaongea hapa siri yetu. Kwa nini Mangungu hajui alikuwa na nani? Yule Mpanzu wakati anajadili kumchukua alikuwa na nani? Na yeye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ndio maana nakwambia saizi Simba wana usajili kwa sitaki kuongelea. Lakini na nani?
Kwani wadogo walisajiliwa nani?
Si ndio hao? Yeye na mwenzake Try Again.
Kwa hiyo mchezaji mbaya Mangungu, mzuri.
Naomba unisikilize blaza. Tumechukua ubingwa mara 4 back to back. Tuko na Mangungu. Mangungu toka ameingia madarakani sasa tumechukua ubingwa. Tumechukua ubingwa wa ligi wala wa FA. Tumeambulia ngao tu blaza.
Na kombe la Muungano mlichukua.
Achana nalo hilo. Muungano liko wapi? Liko bara, liko visiwani. Huo si muungano wa bara na visiwani? Nini maana muungano? Si makutaniko ya nchi mbili, Zanzibar na hapa, si ndio? Sizungumzii hilo, nazungumzia hapa ndani. Kombe gani alochukua zaidi ya ngao kule Tanga? Kwa mikwaju ya penalty, ana kombe gani kachukua? Haya, ngao inakupeleka wapi? Ngao ina shilingi ngapi?
Alafu kiongozi anasimama kabisa, oh, kiongozi ana mafanikio kisa timu imecheza finali.
Mbona mlipiga makofi mliambiwa mafanikio yenu ni kibegi cha makombe? Mafanikio yenu ni kufungua channel ya WhatsApp.
Blaza, naweza nikakutia makofi.
Si mlipiga makofi?
Blaza, naweza nikakutia makofi hapa hapa kwenye kipindi.
Nakushtaki.
Nakutia makofi hapa hapa kwenye kipindi.
Nakushtaki ukinipiga.
Nisikilize, nakupa jambo dogo tu. Nenda kafanya research kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Sio wanachama, mashabiki ambao wana mandate kubwa kwenye klabu yao, ambao wanachangia klabu kwenye jezi, kuingia viwanjani na masuala mbalimbali. Ambaye yeye anatuambia sisi ambaye tumechukua dhamana kwa hao mashabiki kwamba sisi kadi zetu sio hai, ni fake. Sawa? Nenda huko kwenye matawi au humu mtaani, jaribu kuwauliza mashabiki wa Simba kumtaka Mangungu. Wangapi wanamtaka Mangungu? Humpate hata mmoja blaza. Ukimwona mtu anakuambia mimi namtaka Mangungu, subiri basi.
Mafanikio Mnandi.
Ukimwona mtu anakuambia mimi namtaka Mangungu, huyo yupo kwenye familia yake. Hawezi kumkataa. Unaweza kumkataa babako, unaweza kukataa mjomba wako, unaweza kumkataa shemeji yako, unaweza kumkataa mkweo.
Ndio nakwambiaje?
Nisikilize basi. Ukimuko fanya research kwa washabiki wa Simba, tembea Dar es Salaam hii. Sio natuoji sisi kila siku. Sasa hivi nao mwafute mashabiki wa kawaida. Kawaojini huko mpate maoni yao. Kawaulize mashabiki wa Simba wangapi wanamtaka Mangungu. Nenda kakusanya hata hapa tulipo, waoje hata watu watano tu wa Simba. Waambie wangapi wanamtaka Mangungu. Wote watakukatalia hao. Kwa nini wanakukatalia? Sio kiongozi mwadilifu. Kwanza ana kauli za kishujaa. Mtu anadai bonus, unaambiwa hela yako ya mkataba si ushapewa. Wewe unafikiri atafanya kazi vizuri uwanjani? Kwa sasa hizi Simba usajili unaofanyika.
Bonus sio lazima.
Nisikilize brother, kama sio lazima kwa nini mmekubaliana? Si umetoa mwenyewe kauli kwamba mechi hii mkishinda nakupa bonus. Kwani ulilazimishwa? Subiri brother.
Bonus ni
Nisikilize basi brother. Nini maana makubaliano? Nini maana makubaliano?
kwenye mkataba haipo hiyo.
Hata kama kitendo cha kutamka tu kwamba mechi hii kisha nitakupa bonus, tayari makubaliano, tayari mkataba huo. Sisi tumeenda shule brother.
Hamna mkataba mazungumzo.
Nisikilize brother. Nisikilize brother. Kitendo cha kutamka tu, kinywa kinamfunga mtu. Sawa eh? Ukishatamka na maneno yako yakaandikwa hata kwenye chombo cha habari yale yametunzwa, tayari anakufunga. Mimi sinaongea hapa saizi. Nikiongea tofauti wao wananihukumu kupitia kitu gani? Si hiki chombo chako? Au wanaenda kuchofuta maandishi, kuna sehemu mimi naandika hapa. Hivi ninavyozungumza kuna sehemu naandika. Yule Mangungu Dr. Mo na mwenzake Agi Simba waliowasimamisha, waliandika wapi wale? Si maneno yao ndio kasababisha wasimamishe. Wale mpaka leo hawajapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Sawa?
Sasa hiyo ni tofauti na mkataba.
Hajapeleka. Kwani tumeongea nini? Kawasimamisha kwa kigezo gani? Kuna dokumenti gani waliwasilisha Dr. Mo na mwenzake Agi Simba wasimamishwe wanachama? Mangungu anaendesha timu kibepali. Anaendesha timu kibabe. Sasa tumwambie sasa, yeye ubabe wake unaishia ukingoni. Wenye timu yetu ndo tumeshaamua. Atake asitake, Mangungu out. Yaani mimi nakwambia kweli.
Hawa wachezaji wazuri ninaona wanasajiliwa na nani?
Umeuliza swali zuri na kupa kodi. Au unawaona hao? Sasa tushotamba. Tajiri kaibuka baada ya place gani? Vile vikao vya harusi vya Magomeni na hapa Karume. Nakuuliza wewe swali. Tajiri kaibuka na kutoa waraka kabla hajaongea wakati yuko Dubai. Aliibuka kwenye place gani?
Mimi nimeona kaka mwenyewe.
Alafu mbona mimi nikwambia nitakutia vibao. Sema ukweli, msema ukweli kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Tajiri aliibuka kwenye place gani ya kuandika waraka kusema mashabiki na wanachama tupunguze tempo? Aliongea kwenye place gani? Si baada ya sisi. Alikaa siku hizi mbili ya tatu akatoa waraka, yuko Dubai. Baada ya hapo wakaitisha kikao cha harusi pale Magomeni. Kikao cha harusi kimemfanya tajiri sasa akae sehemu aongee. Sio kuandika waraka. Tajiri kaongea. Kaongea kupitia place gani tajiri? Sio kikao kile cha mafundi baskeli. Wale mafundi baskeli walikaa Magomeni pale. Wanaongea huko wanalala. Wale mafundi baskeli hajaongea tajiri. Kaongea nini? Sisi tumeitisha place kubwa ya East Africa. Sawa? East Africa tumeitisha sisi place media 1000, wao media 8. Tajiri kaja katulia sasa kawajibu kwenye media 8. Sisi kwetu kaandika waraka. Mashabiki na wanachama punguzeni tempo. Mambo mazuri yanakuja. Lakini kwenye kikao chao cha harusi tajiri katoka katulia. Kwa sababu kajua hawa ndo machawa wanataka kuniumiza. Sisi kashajua tunamtakia mema, kaandika waraka. Lakini wasiomtakia mema kaja kuzungumza. Kaongea nini tajiri? Baada ya kile kikao cha wale mafundi baskeli. Hatoi hela, anasajili wachezaji wa mafungu. Wewe kuna siku ulisajili mchezaji wa mmoja mmoja, ukatuletea Simba. Yes, sawa anasajili wachezaji wa mafungu, iko namba 5 barani Afrika timu yetu. Wewe unasajili mchezaji mmoja mmoja. Umemsajili lini wewe mchezaji na timu ikafika mbali? Eti tumefungwa hapa misimu mitano toka 2013 mpaka 17. Watu wanajivunia mpaka rais wa TFF Jamali Malinzi.
Wewe hujanijibu swali langu bwana.
Subiri basi brother, swali gani umeniuliza?
Nakwambia wachezaji wazuri wanasajiliwa na nani?
Nilikuwa nakupa maelezo mazuri ili nikujibu. Sawa, wachezaji wazuri wanasajiliwa na tajiri. Ndio maana nilikujibu hapa. Nilikuwa natafuta hii hesabu ya njia ndefu.
Tajiri sana viongozi.
Viongozi gani? Viongozi gani anao?
Yao Trageni na kina Mangungu.
Twageni kiongozi. Twageni kiongozi wa mpira.
Ndio wanaoamini hao.
Twageni kiongozi wa kampuni.
Kwani mwenyekiti wao ambaye anahusika na usajili sasa hivi ni nani?
Nani?
Anahusika na usajili.
Nakwambiaje usajili wa Simba unafanyika na rocket. Ile ndege inayotumia remote. Unajua rocket? Ile ndege inayotumia remote ndio usajili unatumika hivyo. Sawa eh? Mimi sitaki kukufafanulia sana vandani, lakini elewa hivyo.
Na ndio maana leo hapa kuna mtu anaitwa Conte na kuna mtu anaitwa Kante. Unajua maana yake nini? Herufi zinafanana zile kwenye alfabeti. Zote K pale. Lakini angalia kwenye K zile zina tofauti. Sawa? Kuna Kisugu lakini kuna K Mzuanda. Sawa? Lakini kuna sehemu inaitwa Kidimbwi. Kuna sehemu inaitwa Kitambaa Cheupe, lakini kuna K hiyo hiyo. Sasa wamechagua kitambaa cheupe. Unapajua kitambaa cheupe? Chukua kodi hiyo nakupa. Kuna Kisugu, kuna K Mzuanda. Sawa, kuna Kidimbwi, lakini kuna sehemu inaitwa kitambaa cheupe. Nyuma mwiko wameenda kwenye kitambaa cheupe kwa sababu wameona kinang'aa, hiki ndo chenyewe.
Kwa Mangungu hapo kwa upiga mwingi.
Blaza, nitakutia vibao tena. Narudia tena. Nitakutia vibao kwenye kipindi hapa hapa. Nimekwambia Simba kinachosajili Simba mpaka saizi. Kuna ndege inayoitwa Rocket ambayo inatumia remote. Inaenda nchi yoyote kwa remote na inafika, inatua, inamaliza shughuli zake, inarudi tena ilipotoka.
Mnandi, usiponijibu vizuri mimi nitajua ni Mangungu ndo kasajili hao wachezaji.
Kwani ukitajua Rocket mpaka mwenye uelewa hujajua ni nani?
Sijaelewa mimi, nieleweshe.
Aliwajibu mafundi baskeli nani? Unacheka? Aliwajibu mafundi baskeli kusema yeye hatoi hela. Ananunua wachezaji wa mafungu, aliwajibu nani? Tuliwajibu sisi? Aliwajibu nani? Sio bosi, amewajibu tajiri namba 12 barani Afrika, namba 1 Afrika Mashariki na Kati, na namba 1 Tanzania. Ndio kawajibu pale mafundi baskeli, nimetumia bilioni 87. Sawa? Bila change. Je, kuna kiongozi yoyote wa Simba mpaka leo katoka kagoma lile la bilioni 87? Nijibu wewe. Wao mafundi baskeli wamesema hatoi hela, wengine wamesema wasajili wachezaji wa mafungu. Kuna kiongozi yoyote wa klabu ya Simba? Sasa tunaitisha press vile fundi baskeli na sisi tunaipambania klabu. Kuna sehemu katoka kiongozi wa Simba kujibu kusema kwamba tajiri hajatoa bilioni 87? Ipo sehemu katoka kajibu? Ipo. Si hajatoka. Maana wamepigia mstari. Jibu likiwa zuri utakuwa uweke mstari mzuri chini ili mwalimu anapoenda kutia tiki ikae vizuri.
Naona wasajiliwa na Mo.
Sasa unauliza majibu, unauliza makofi polisi.
Yuko peke yake.
Polisi unaingia pale na mkanda wako na nguo zako, kufika pale mkanda unatolewa.
Yuko peke yake.
Vifaa vyako mfukoni vyote vinatolewa, weka pale mapokezi pale.
Yupo peke yake.
Wewe kule usije kajinyonga. Sawa.
Yupo peke yake.
Na nani?
Tunakuuliza.
Tunaomjua sisi mpaka sasa hizi Simba ni tajiri Mohamed Dewji. Na tunamuomba Dewji kwa huu mchakato ambao unaendelea wa kuletewa Siki na John, Siki na Shabani, sio mpango tushaujua. Tajiri kanyaga gia namba 1. Hakuna huruma. Kanyaga gia, turudishie babla.
Kwa hiyo kama timu ikifanya vibaya atalaumiwa Mo tena.
Kufanyaje?
Kama timu msimu ujao ikatokea kafanya
Muda wa kulaumiwa Mo bado. Muda wa kulaumiwa Mo bado. Yaani muda wa kulaumiwa Mo ile company limited ikikamilika. Sawa? Ana utajiri fulani, kila kitu kinakuwa kiko sawa sawa. Sasa hizi kuna vigenge ndio vinasajili sajili. Sasa mwaka huu kaamua kuingia front. Ndio maana nakwambia kuna ndege inaitwa Rocket.
Kubaliane hapa, msimu ujao mkifanya vibaya sio Mangungu tena.
Naomba unisikilize. Kama Mangungu hajatoka madarakani, naomba unisikilize. Mimi napenda kusema ukweli. Kama Mangungu huyu dalali, gwiji la madalali, hajatoka madarakani, au wachezaji atawalisha tena matango poli, atawajibu shiti, watafanya kazi. We blaza, saizi unafanya kipindi na mimi hapa. Wewe naamini kichombo sio cha kwako, hichi cha bosi wako. Umerudi na kuletea dharau. Sawa, kazi gani umefanya? Umechukua madini gani? Ah, sinatoa mifano. Umerudi bosi anakuletea dharau, ushatupigwa na jua, ushazunguka sehemu kibao. Sawa, na pengine bodaboda imezingua njiani umepata ajali. Uzembe wako huo. Hiyo kazi utaendelea nayo blaza? Hata kama unalipwa bilioni 10 kwa mwezi. Kinachomfanya mtu aendelee kwenye kampuni, kwenye taasisi yoyote ni hekima na busara, sio pesa. Pesa haijengi. Kinachojenga ni hekima na busara. Mangungu hana hekima wala busara. Yeye anataka umimi yule. Sawa, kila kitu atunikiwe, mara uje uniombe radhi. Uombe radhi wewe kwa nini? Wewe kama nani wewe? Wewe mtume.
Nani tunao mengi ya kuzungumza, mimi nimemaliza.
Umemaliza? Ujumbe wangu narudia tena, njiwa peleka salamu machawa wote wa Mangungu. Mangungu mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza unafanyika uchaguzi mpya. Machawa wote wa Mangungu, mashabiki wamenituma na wanachama wa Simba. Nyinyi mtamfuata Mangungu kokote anapokwenda. Akiwa mbunge na nyinyi mtaenda kuwa madiwani. Akiwa mjumbe wa nyumba 10, nyinyi mtakuwa watu wake nyuma kusimamia kesi zake. Sawa, za ujumbe wa nyumba 10. Hamna kazi tena Simba, mkae mkijijua. Kwa sababu nyinyi tulikuwa tunawajua, tumewapa zamana, ni watu wa mbele wa Simba, mtasaidia klabu yenu kwenye matatizo. Kumbe nyinyi mpo kwenye sherehe tu. Kwenye matatizo nyinyi sio Simba. Kwa hiyo mkae mkijijua, Mangungu pa hayupo Simba, basi muondoke nayo. Huo ndio ujumbe wangu, mimi nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante.